Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi kubwa ambayo ametupa tuendelee kuwatumikia wananchi, na mimi kwa kweli niko tayari zaidi ya tayari kuwatumikia wana Singida. Singida oye! Niongea rafiki yangu mmoja DC wa Pwani alinipigia simu akaanza kusalimia pia, anasema ya habari ya Singida bwana. Akaniambia Singida Singidani, akamalizia Singapore. Hilo nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Sasa kama nianze kwenda kuisoma Singapore ikoje na maendeleo ya Singapore. Ilikuwa tu ni kama vile chagizo ameitoa, lakini nimeanza kuwasikia na watu wa Singida wakizungumza hiyo. Kwa hiyo mimi naomba la kwanza pia nikupongeze sana Mheshimiwa DC. Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya katika wilaya hii. Hongera sana. Nimesikia viongozi wote wakizungumza, kwanza mwenyekiti wa chama, mstahiki meya, mwenyekiti, naibu meya pia wote wamezungumza hapa pamoja na wakurugenzi. Katibu tawala alishaniambia sana, kwa kweli mmefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana tunafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kuamini kutokana na kazi kubwa ambayo umefanya katika wilaya ya Singida. Hongera sana, hongera sana Mheshimiwa na Engineer Paskasi Muragili, mimi nakupongeza sana. Na umekaa Singida muda mrefu. Mimi wilaya ya kwanza nikaa muda mrefu ilikuwa ni Handeni. Nilikuwa DC mwaka 2016. Kwa hiyo nikaa Handeni miaka 4 kama na nusu hivi. Ndio wilaya ambayo nimekaa muda mrefu kidogo. Nikatoka pale nikamshukuru sana mamlaka inaniamini tena kanipeleka Temeke. Temeke nimekaa miaka mmoja na nusu kwenda miwili. Nikatoka pale nikaa tena Kinondoni. Kwa wilaya mbili za Dar es Salaam zote. Na mapato ya kule ni bilioni 60, bilioni 69. Ndio unakimbizana nayo namna hiyo. Kwa hiyo nimetoka Kinondoni nimekuja Bahi. Mapato pale ndio kama haya bilioni 1 hivi nukta tatu. Lakini tena namshukuru Mheshimiwa Rais kaleta sehemu hii tena. Nimekutana na mabilioni mengine tena. Bilioni ngapi hivi? Ina maana bilioni 10 takriban. Lakini wapongeze sana kwa kweli viongozi wote wa Singida kwa kazi kubwa mliofanya wa wilaya ya Singida kwa kushirikiana sana sana sana, hasa viongozi wa chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa ushirikiano ambao mmetoa kwa Mheshimiwa DC, na mimi naamini napata ushirikiano huo huo ambao mliotoa, maana sisi wote tunapita na tumetoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Bila CCM sisi tusingekuwepo hapa, na kwa namna moja ama nyingine tumefanya kazi huko sana. Ndio serikali ikasema kwamba basi chama mkatumikie serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini ambao mmeyazungumza, nimeyasikia, na ushirikiano ambao mmeutoa kwa mheshimiwa, mliotoa kwa Mheshimiwa DC ndugu yangu Mheshimiwa Engineer Paskasi Muragili, na mimi naamini pia nitaupata. Hasa kwa maeneo ya mapato, umezungumza mapato. Kwa hiyo kwenye mapato na mimi ni maeneo ambayo kila Mheshimiwa Rais akizungumza anazungumza. Anasema mapato, mapato, mapato. Nakumbuka hata juzi pata document moja inasema kwa kuangalia maeneo ambayo kuna mianya ya upotevu wa mapato ili tuongeze mapato. Sasa nimesikia hapa Singida kwamba nimemsikia mwenyekiti wa chama anazungumzia mapato. Wote wenye viti wawili. Nimesikia mstahiki meya anazungumzia mapato. Nikamsikia mwenyekiti wa halmashauri kakangu anazungumzia mapato. Wakurugenzi mapato. Mimi nikasema naona kazi kwangu imekuwa rahisi sana. Imekuwa rahisi sana kama wote tuna nia moja, basi zile ndoto ambazo umeziacha tutazifikia. Tuwe mabilioni na mabilioni mabilioni ili Mheshimiwa Rais ajue kule Singida kuna watu ambao nimewaweka na wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nawaahidi ndugu zangu ushirikiano wa pekee kabisa katika maeneo yote haya ambayo tutafanya kazi pamoja ili tuweze kufanikisha na Singida iweze kwenda sawa sawa. Nitakuwa msikivu. Maana bahati nzuri namshukuru Mungu kwa neema, wewe watu wanasema kudra za Allah. Neema za Mungu zimeniwezesha kupita maeneo kadhaa. Kwa nimekaa mjini sana na nimekaa kijijini sana. Kwa mimi na extreme zote zile. Nimekaa kule Handeni kuna halmashauri mbili kama hivi hivi na ongeza mapato hivyo hivyo, na kuna wabunge vile vile kama ilivyo hapa. Lakini kana sehemu za mjini kabisa, yani Temeke ile yani. Yani Temeke maeneo yale ambayo ukipiga muziki wanajiunga na kucheza muziki yani. Hawana tatizo la makelele. Ningeenda Kinondoni ambao ukipiga kelele wanalalamika bana kelele. Kwa hiyo kote kule na baadaye nikaenda tena Bahi na leo nimekuja Singida. Kwa hiyo naamini maeneo yote hayo niseme ni mazingira tofauti na ni ya kujifunza kila siku. Na mimi nitaendelea kujifunza, na toka nimekuja na leo nimesikia hapa, nimeendelea kujifunza kwa viongozi wenzangu wote. Hakuna mtu anafahamu mambo yote wakati mmoja, na kwamba hakuna kazi ya mtu mmoja. Kazi ni kazi ya pamoja. Ukifanya kazi pamoja utafanikiwa. Kama ukifanya kazi peke yako hauwezi kufanikiwa. Na mimi nitakwenda kwa kadri, alafu Mungu ataongeza mbele zaidi ili tuweze kufanikiwa kwenye umoja. Tusiposhirikiana kwenda kuna umoja haitawezekana. Hii ndio ukiangalia ndio Mheshimiwa Rais anaizungumza zile 4R zile. Zote ukiziangalia zinazungumzia ushirikiano na umoja ili twende kwenye Kutekeleza majukumu ya serikali.